Suala huyo wauliza, mtu amesilimu hajui kusoma Qur'ani, hajui kusoma Qur'ani na hakupata hati za Kiarabu, hakupata hati za Kizungu. Maanake siku hizi kwa Qur'ani na wenyewe wameweka aina, wameweka namna zile, fataha ni ipi, kasiri ni ipi, maanake huwekwa haswa mwanzo namna ya kusoma. Hakupata yeye, akapata translation, je, atapata thawabu? Huyu mzee ndio huyo alipoteza kitambulisho? Ha? Mpe.
Wangu kunaibiwa jana.
Sasa Qur'ani mtu hupata thawabu akiisoma. Qur'ani mtu hupata thawabu akiisikiliza. Qur'ani mtu hupata thawabu akiitizama. Qur'ani mtu hupata thawabu akiifikiria. Unajua kutizama Qur'ani ni thawabu. Ndio ukaambiwa, je, kusoma kwa mswahafu na kusoma kwa moyo bora? Kusoma kwa mswahafu, kwa sababu wapata thawabu mbili, kwa wewe wasoma na huku waitazama Qur'ani. Sasa yeye huyu atumie ndia moja katika mbili ambazo zitakuwa ni nzuri kwake yeye. Ima atumie ndia ya kuisikilizia, hata kama hajui asikilizie tu. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Na mara nyingi kwa kusikiliza husaidia sana ukaweza kuweza kuisoma haraka, saa nyingine hata kwa kusomeshwa. Na ndio kaona miujiza ya Qur'ani. Kuna vijana wadogo mwaka miaka miwili uisoma Qur'ani, ni kuonesha mama zao walikuwa taimu zote wao walikifanya nini? Wakisikiliza Qur'ani. Na kuna vijana leo ukiona tu akikitoka chapenda kuteza, mama zao walikipenda sana kusikiliza nyimbo. Mara nyingi ima ni mama au ni jirani, nyimbo saa zote nyimbo. Kijana kikitoka tu naye hupiga rekodi. Yaani kijana kikianza kuanza kuiwa kitu, ukimpa mswahafu hataki hata kuuangalia. Ukifungua Qur'ani hataki kutulia. Lakini kunao vijana, mimi nimeshuhudia bi ummi ainea, si masala ya kusikia. Kijana hasa akiwashiwa Qur'ani hutulia, ikizimwa hulia. Akiwashiwa si masala kuangalia kwenye klipu, masala mmemuona live live live. Ikiwashwa klipu, ikiwashwa Qur'ani hutulia, lakini ikizimwa Qur'ani tayari fujo. Mwenyewe kwambia mamake tena, mimi naweza kutoka guarantee, muhimu nihakikishe hii Qur'ani haitonyamaa. Maadamu Qur'ani tena hali atakacha, maana sisi kutaka kumlisha ni kumzimia Qur'ani, aliye tumpe chakula. Lakini lao ukimwashia Qur'ani, yeye hana hamu ya kula, hana hamu ya chochote. Mashaallah. Kwa hiyo uzuri huyo ambaye yeye amesilimu hajui kusoma Qur'ani, ajaribu kupata Qur'ani ya kusikiliza. Na kusikiliza ni bora kuliko kusoma tafsiri. Ye mwanzo aijue ile Qur'ani tu. Na ni muhimu, ni jukumu letu sisi Waislamu tumsomeshe huyu Qur'ani. Tumsomeshe. Na sisi Waislamu wenyewe tupende kuisoma Qur'ani. Leo Waislamu tuko mbali na Qur'ani. Hatupendi kuisikiliza, hatupendi kuisikiliza ikisomwa, hatupendi kusikiliza ikifasiriwa. Na lau Sayyidina Uthman asema, lau safa qulubuna ma shabi'na, lau safa qalbu mu'min ma shabi'a min Qur'an. Moyo wa mu'min ukitakasika haushibi na Qur'ani, sababu hakuna maneno tamu kama maneno ya Qur'ani. Na uzuri wa Qur'ani, wallahi ukisoma kwa kuizingatia, ile Yasini uliyoisoma sasa hivi ukiisoma magharibi utaiona nyingine. Yaani maana hukufungukia maana mapya. Ile Fatiha kila siku waisomayo, ukiwa waisoma kwa kuzingatia kila siku ile Fatiha wahisi na wapata ladha na utamu sio lolo ukiupata katika swala ile iliyotangulia. Lakini ikiwa moyo una chuki, moyo unapenda dunia, moyo wapenda mambo ya haramu, utakuwa wewe isoma kama thalil himari yahmilu asfara. Tupo? Tumefahamu ha?
Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na takwa. Naam.